Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na karibu tena, tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma, Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Ustaz Juma na Msoma bana, nimetoka kuletea habari ambayo inamhusu Zuchu kwamba Zuchu anaumia sana kwa sababu wamekoswa watu, lakini yeye akamwambia kwamba usiumie kwa sababu ndio sehemu ya maisha. Muziki upo Konde Gang, na wewe umetoa ngoma ya Kwikwi unaenda kufanyia show Marekani, ulitegemea utatoboa? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Sasa tukiachana hiyo taarifa, amekuja tena akaposti picha nyingine hapa ikimwonyesha Mwijaku pamoja na mwamba mmoja hapa wamevuliana mashati afu wanatunishiana misuli ya tumbo. Sasa issue ikaja kwamba hawa watu ambao mnaona hapo, Ustaz Juma anakuambia hawa watu mnaowaona ndio washauri wa Diamond. Sasa kama hao ndio washauri wa Diamond, unategemea mziki wa Diamond utafikia wapi? Kwa sababu mtu ambaye anamshauri akili yake ndio iko hivyo. Mtu ambaye anamshauri Diamond ndio akili zao ziko hivyo, wanavua mashati mbele za watu. Je, mnategemea mziki utafika wapi? Akasema kwamba ndio maana kina Harmonize waliamua kuwapunguza watu kama hawa kwa sababu ni watu ambao kidogo hawajielewi. Akasema siwezi kukaa na watu ambao hawajielewi kwenye kazi yangu, kwenye mziki wangu. Ikabidi wapunguze kina Mwijaku kwa sababu ya tabia kama hizi za kuvuavua mashati. Sasa Ustaz Juma akaja akaposti hiyo picha na kuja kusema kwamba huyu anaweza kuwa mshauri kweli? Huyu anaweza kuwa mshauri wako kweli? Harmonize una akili nyingi sana, kumbe umevumilia mengi kaka, pole sana, kuishi na watu ni kazi sana. Alikuwa akikudanganya sana kama yeye ndio alikuwa anakushauri na sio kweli, wewe ndio ulikuwa unamshauri. Wakati yupo Konde Gang hajawahi kufanya vitu kama hivi. Alipoenda fotokopini au safini ndipo akakutana na mabaraa kama yote. Sasa akavurugwa akili, na hapo bado tutayaona mengi zaidi ya haya. Huyu ndo mshauri wa Dynamo, huyu ndo mshauri wa Dynamo, kwamba Mwijaku na jinsi anavyoonekana hapo na anayoyafanya yote hayo, huyo ndo huwa anamshauri Diamond Platnumz kwamba fanya hiki, fanya kile, na mambo yake ndo hayo mnayoyaona. Sasa anakwambia Harmonize amevumilia mambo mengi sana kwa sababu kuishi na mtu kama huyu ni kazi sana, lakini aliyavumilia mpaka leo hii. Unaona kabisa mambo yamekuwa burudani, ameamua kumuondoa na maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu akaja akasema kwamba da, kweli kila mtu hajui kesho yake. Wewe leo wa kumsakama Diamond, wewe wa kumfuatilia life la Diamond, mtu ulikuwa unasumbua mjini, Ustaz Juma na Msoma, na saa si urudi Msoma tu, unafanya nini da? Unaongea maujinga matupu ambayo hata hao wanakuzunguka wanakuona wewe ni taila tu, haujielewi, hauna akili. Yaani wewe unakalia kumwongelea Zuchu, Diamond, watu ambao wamekuzidi kila kitu. Yaani kwa kweli maisha haya bana yanaenda kasi sana. Hukuwahi kuwa hivi mzee, lakini sasa hivi ndio unazidi kuchanganyikiwa kila kukicha. Wasema ni kweli mjini sasa hivi maisha ni magumu. Kutoka kuwa manager wa wasanii mpaka kuwa mtafuta kiki. Leo wewe umekuwa wa kutafuta kiki kwa kupitia Diamond. I say life inabadilika sana. Ustaz Juma na Msoma leo hii yuko wapi? Wasema mbona ya Mwijaku kama imesi Wasa kama baba mpumbafu kama huyu mwenye tabia za ushoga na mimacho yake, hata kama mimi nakufukuza mchana kweupe. Mwijaku mimi simuelewagi kabisa. Wasema kabisa hawa hawatufai sisi Konde Gang, hawatufai hata kidogo na hatuwahitaji kabisa warudi tena. H Baba pamoja na Mwijaku hawafai kuwa Konde Gang kabisa. Wasi kwamba brother Mwijaku hajawahi kuwa Konde Gang. Mwijaku alikuwa ni kama rafiki tu wa Harmonize na wala hajawahi kuwa Konde Gang. Ndio maana hata baadhi ya nyimbo walikuwa wakitoa alikuwa na post tu kishikaji na sio kama mtu wa Konde Gang. Unasema kwamba lo mani kaona Mwijaku wasi kwamba hatuthamini kama hatuamini kama kuwa alikuwa ni mshauri wa Konde Gang. Hatuamini kama Mwijaku alikuwa ni mshauri wa Konde Gang, ila tumesikia kwako. Kama ni kweli basi ni nzuri pia, kwa sababu huenda Ndo kaifikisha record label hapo, kwa sababu toka Harmonize amuondoe mpaka leo hii unaona record label nayo imekwisha. Wasema kweli Watanzania hawanaga akili. Hivi kweli mnamlinganisha Ustaz Juma na kina BABALEVO Mwijaku? Hivyo Ustaz Juma akiposti huwa mnaangalia amevaa nini na muonekano, na yupo kwenye muonekano gani? Ustaz Juma amevaa nguo, anasema kwamba Ustaz Juma anavaa nguo ambazo hao akina Mwijaku hawawezi kuvaa. Nitafutieni picha au clip yoyote ambayo Mwijaku kavaa nguo za heshima kama anazovaa Ustaz Juma na Msoma. Yaani kifupi ni kwamba hawa watu ni watu tofauti kabisa. Ustaz Juma anaongeaga fakti, ila nyie mnamuonaga ni kama vile hana issue ya maana, lakini anaongea na vitu ambavyo ni real. Wasema kwamba kitandani hamna show, ila sasa ujinga mwingi. Yaani kwa kweli wanaume wa siku hizi wanazidi kuisha. Mwijaku kabisa na akili zake zote na kusoma kwake anaonyeshana tumbo hadharani na wanaposti mtandaoni. Ama kweli dunia imekwisha. Huyu anasema kwamba watu wanaingiza hela, nyie mnasema ni ujinga. Endeleeni kukalili maneno, lakini hawa watu wanaingiza pesa. Wanasema bado kutoboa tu pua la wanasema kwamba vitumbo sasa jamani, na vitumbo vyao ka haya mambo ni hatari sana. Huyu anasema kwamba aise, muona kama vile sielewi Mwijaku umemwona, lakini hapo kwa chini alivyo. Umemwona Mwijaku kwa chini hapo alivyo, sijui yukoje. Huyu anasema kwamba Ustaz Juma huwa unasoma comment ujue watu wanakuzungumziaje vipi. Unapoteza muda wako sana, heshima yako mzee, kuanza kuongelea watu kila kukicha. Badilika baba. Unasema kwamba meno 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 meno, osha osha osha. Unasema kwamba Ustaz Juma sie tupo bize na video yake huko YouTube. Unasema kwamba Ustaz Juma wewe ni nyumbu kama nyumbu wengine, njaa itakuua babu, nenda kauze dagaa tu, uzee wako unaingia na unaumaliza vibaya. Mzee, pambana kutafuta pesa ize aise. Hao ni baadhi ya wadau kwenye peji ya kwake Ustaz Juma baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa ya kwake Mwijaku na huyo jamaa amevua matumbo, anaonyeshana matumbo, na wasema kwamba inaonekana hao watu bana akili yao kidogo iko vizuri, kwa sababu ndio wanaomshauri Dynamo Diamond pata mziki kwenye mziki wake, alafu ndo tabia zao hizo ambazo wanazifanya. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini step nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.